Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nimewiwa kukuambia kitu kimoja kinachoitwa ujinga. Na hiki kitu kinachoitwa ujinga ni kitu kilichowatesa walokole wengi sana. Wamejikuta wanaingiwa na kitu kinaitwa ujinga. Narudia tena, ujinga. Na hata wewe kama uko karibu na mtu mwambie acha ujinga. Unajua kuna watu wameshika ulokole kwa mfumo fulani hivi wakaujinga. Na nikwambie tu kitu ambacho ni rahisi, shetani sio adui yako wa kwanza, ila adui yako wa kwanza ni ujinga. Adui yako wa kwanza ni ujinga. Maana huenda hapo ulipo kuna watu umewahi kuwaona au we mwenyewe umekuwa katika mfumo huo, ukiamini kuwa sasa kwa kuwa nimeokoka basi kuna baadhi ya vitu nimeepukana nao. Wakati mwingine kuna watu sistahili hata kuongea nao. Kuna ulokole wa namna hiyo pia, yaani mtu akishaokoka anaona hastahili tena kuchangamana na watu. Yaani wokovu unakuwa ni chanzo cha yeye kujibagua. Wokovu unakuwa ni chanzo cha yeye kukataa kuongea na watu fulani. Ni kweli kuna pahala Biblia imekataa na ikasema tubague watu ambao hawafai kuongea na sisi. Lakini watu wasiofaa ni wale ambao wanaipotosha ile kweli ya Mungu. Sasa wewe umeingiwa na kaujinga kakujiona tu kuwa umeokoka tayari umemaliza kila kitu. Yaani wewe unajua wokovu ni kwenye tumikoti, unajua wokovu ni kwenye kola, unajua wokovu ni kuvaa viatu vilivyochongoa sana. Unajua wokovu ni kuvaa tunguo labda tweupe. Huo ni ujinga. Narudia tena, huo ni wokovu wa kijinga. Wakati mwingine kuna walokole wamekuwa walokole wajinga ambao baada ya kuokoka mpaka kazi wanabagua. Yaani toka ameokoka, kwa kuwa ameokoka anavaa tushati tweupe, hata kibarua tena hataki. Mlokole huyu yani hata kazi yoyote ya mikono hataki, kwa kisingizio cha mimi ni mtumishi. Huo ni ujinga. Sio utumishi ni nini? Ni ujinga. Biblia hii katika Wathesalonike imesema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Sasa wewe umekalia utumishi wa kijinga. Umekalia mimi ni mchungaji, uchungaji wa kijinga. Hakuna mchungaji anayetaka misaada tu wakati wote, misaada tu wakati wote, akasahau yeye kuna wakati wa kuwasaidia watu. Ulokole wa kijinga. Mwingine hata mtembeo anabadilisha kwa sababu ameokoka, anatembea kinyenyekevu, anatembea kama chini kuna mwiba. Ujinga. Kuokoka, kama juhudi yako ya kazi ilikuwa kidogo, ukiokoka inatakiwa iwe maradufu, iwe juhudi zaidi katika kufanya kazi, ili usije ukamlemea mtu katika utumishi wako, ili usije ukawa mtumishi wa kuhubiri mtolee Mungu, mtolee Mungu. Ujinga, ulokole wa kijinga, ulokole wa kipumbavu, ulokole wa kijinga. Narudia tena, ni ulokole wa kijinga.